Tuangalie tetesi za soka barani Ulaya leo ikiwa ni siku ya 23 ya mwezi wa 12 mwaka 2025, ikiwa tumesaliwa na siku 7 tu kukamilisha huu mwaka. Sasa Manchester United wana tunaambiwa wanataka kumsajili kiungo mpya Januari na wamemweka kwenye orodha ya Conor Gallagher wa Atletico Madrid wakimtaka kwa mkopo, wakiamini ni rahisi sana kumpata. Lakini Tottenham nao wamejiondoa kwenye mbio za kumsajili mshambuliaji Antonio Semenyo wa Bournemouth, lakini bado yupo kwenye rada za Manchester City na Manchester United, huku Liverpool wakifuatilia hali hiyo kutokana na jeraha la Alexander Isak. Sasa Semenyo ana kipengele cha kuvunja mkataba chenye thamani ya pauni milioni 60 na inaripotiwa kuwa tayari amefanya uamuzi kuhusu mustakabali wake. Aston Villa wameanza mawasiliano na wawakilishi wa Brennan Johnson wa Tottenham ambaye hapati nafasi mara kwa mara, huku Crystal Palace nao wakionyesha nia ya kutaka kumsajili mchezaji huyo. Sasa sijajua itakuwaje, maana amekuwa ni tishio sana mchezaji huyu na tetesi zimekuwa ni nyingi sana. Lakini kwingineko, iwapo jeraha la mshambuliaji wa Sweden Alexander Isak mwenye umri wa miaka 26 litathibitika kuwa kubwa kama inavyohofiwa, Liverpool huenda wakawa wamebadili mwelekeo na kutumia fedha zitakazotengwa kumsajili mwingine ama winga mwingine wa Bournemouth na Ghana Antoine Semenyo kama nilivyokuambia hapo awali. Lakini West Ham wameonyesha nia ya kumnunua mwezi Januari mshambuliaji wa Wolves na Norway Jorgen Strand Larsen mwenye umri wa miaka 25. Lakini Aston Villa pia wamejiunga na klabu nyingine kwenye mbio za kumsajili beki wa Wolves na Norway David Mola mwenye umri wa miaka 23 katika dirisha la usajili la Januari. West Ham na AC Milan wako kwenye mazungumzo ya kina kuhusu usajili wa mshambuliaji wa Ujerumani Niklas Füllkrug mwenye umri wa miaka 32. Mambo yamekuwa ni mengi sana. Sasa hapa napo naambiwa pamekuwa ni pamoto sana. Bayern Munich wako tayari kutoa takriban euro milioni 50 kwa Manchester United ili kumsajili kiungo wa Ureno na nahodha wa klabu hiyo Bruno Fernandes mwenye umri wa miaka 21. Lakini winga wa Ghana Antonio Semenyo anapendelea kuhamia Liverpool badala ya Manchester City au Manchester United iwapo ataondoka pale Bournemouth mwezi Januari. Chelsea wanapanga kutafuta wanunuzi wa mshambuliaji wa Senegal Nicolas Jackson mwenye umri wa miaka 24 kwa kuwa hatabaki Bayern Munich zaidi ya kipindi chake cha mkopo. Kipa wa Denmark Philip Jorgensen mwenye umri wa miaka 23 anataka kuondoka Chelsea baada ya kutaka kukata tamaa na nafasi yake kama kipa wa pili, ingawa klabu italazimika kuidhinisha kuondoka kwake kwani ana mkataba hadi 2031. Hadi hapo mimi sina la ziada. Hii ni Talent Media, mimi ni Ali Swaleh Mshana na hizi ni tetesi za soka. Kama bado huja subscribe, bado hujachelewa, unaweza kugusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza ku turn on notification. Mimi sina la ziada, asante na kwaheri.